Ya Madaraka huadhimishwa kama sikukuu ya kitaifa nchini Kenya on the 1st of June. Ikiwa Juni tarehe 1 itakuwa ni siku ya Jumapili, Jumatatu basi hufanywa kuwa likizo. Hii ni siku ambayo Kenya ilichukua mamlaka ilipopata kujitawala kwa ndani mwaka wa 1963. In 1890, Kenya was under the control of Imperial British East Africa, IBEA, and Kenya was part of the British East African Protectorate from 1895 until it became a British colony in the 1920. Disputes over land were very common, leading to the Mau Mau Rebellion in 1952, which kept Kenya in a very not good position for the next 7 years. The first direct election was held in 1957 with KANU, Kenya African National Union, led by Jomo Kenyatta, involved in forming the first government. On the 1st of June 1963, Kenya became an independent when Jomo Kenyatta became the first prime minister. Full independence from the British followed on the 12th of December 1963 when Kenya became an independent nation, where the late Jomo Kenyatta led this nation as the first president. Madaraka Day is one of the three national holidays created by the Article 8 of the 2010 Constitution of Kenya. Ili kuadhimisha siku ya Madaraka, Wakenya hukusanyika kwa maelfu mahali ambapo kutachaguliwa kufanyikia sherehe hizi kila mwaka. Ni sherehe ambazo pia huhusisha maonyesho ya kijeshi. Sehemu muhimu zaidi ya hafla hiyo huwa ni hotuba ya siku ya Madaraka ambayo hutolewa na rais aliyemo madarakani. Mwaka huu mtukufu Rais William Ruto atakuwa akitoa hotuba hiyo. The speech often talks about the movement to fight for freedom in the country and touches on other issues that affect the country. The national anthem is sung as soon as the president in power concludes the speech, marking the end of the celebration. Mwaka huu sherehe za kuadhimisha siku ya Madaraka zitafanyika katika kaunti ya Embu. From the MBCI family, we wish you a happy Madaraka Day. Jina langu ni Rachel Kahugu and this is Fahamishwa.